Mitazamo ya nadharia ya utafsiri. Pana mitazamo tofauti ambayo imeweza kutumiwa na kufanikisha shughuli ya utafsiri, pakiwemo mtazamo wa kiisimu, wa kitamaduni na kadhalika. Kumbuka kwamba katika mtazamo wa kiisimu, hapa ni taaluma iliyonuia kuchunguza lugha kama mfumo wa sauti nasibu unaopasha maana kupitia sheria za kisarufi. Na maana inapowasilishwa kupitia vipashio vya lugha pakiwemo sauti, silabi, neno na sentensi, lugha lazima ikubaliwe na wenyeji wa lugha husika. Na mtazamo huu uliweza kutokana na maendeleo katika taaluma ya isimu na matokeo katika tafiti za kiisimu yaliweza kutumika katika nyanja zingine kama vile tafsiri. Ijapokuwa mtazamo haukufanikisha tafsiri kwa nini? Kwa sababu ulilenga miundo ya kidhahania bila kujali makala. Unaona mtu kama Napat anatumiwa kama kielelezo cha mtazamo wa kiisimu. Kuna mtu anayejiita Catford ambaye anaupa kipaumbele ulinganisho wa vipengele vya kiisimu katika lugha asilia na lugha pokezi, ambapo anapendekeza tafsiri ya vidato vinavyotegemea viwango vya kiisimu. Na hili linajitokeza wazi anapochukua vipasho vya lugha vya asilia na badala yake kuweka vipashio vya kisarufi vinavyolingana katika lugha pokezi. Kulingana naye Catford na wenzake, wanasisitiza kuwa tunapotafsiri tunalinganisha sarufi za lugha mbili. Kwa hivyo tafsiri lazima iweze kufanyika kwa ufanisi, na hilo linamlazimu mtafsiri kuwa na umilisi wa lugha zote mbili anazozishughulikia katika matamshi na pia maandishi. Na daraja nne kuu ambazo zinajitokeza katika mchakato wa tafsiri kwa mtazamo wa kiisimu, mwanzo kuna tafsiri grafolojia, kuna tafsiri fonolojia, tafsiri leksia na mwishowe tafsiri sarufi. Tukianzia tafsiri fonolojia, unapata kwamba maneno ya Kiswahili huishia na vokali. Kwa hivyo unapofanya utohozi wa neno unaongeza irabu ili liweze kuwa neno la Kiswahili. Mfano utapata kama ni neno demokrasi la Kizungu litakuwa demokrasia. Hiyo ni sayansi ya kuchunguza sauti za lugha mahususi ambayo huitwa phonology. Kwa Kiswahili itakuwa fonolojia. Hivyo unapachika vokali. Hivi tunaona kwamba tafsiri hizi za fonolojia hubainisha tofauti baina ya muundo wa Kiswahili na ule wa Kiingereza. Na ukiangalia katika tafsiri leksia, tunaangazia mfumo wa maneno ya lugha mahususi yenye maana ya kimsingi pamoja na maumbo yanayowakilisha maneno hayo. Hivyo tunaona katika tafsiri leksia inahusu hali ya kuwasilisha maana za kimsingi, yani content words, maana za kimsingi za lugha asilia kwa kutumia visawe vya lugha lengwa. Kwa mfano, upate ni jina kama msichana, kwa Kiingereza ni, kwa Kiswahili ni kwa Kiingereza utapata neno kama girl. Mwanamke huenda ikawa lady ama woman. Unaona? Hivyo tunaona kwamba kutokana na tafsiri leksia, lugha ya Kiswahili na Kiingereza au lugha nyingine ile hutofautiana katika mpangilio wa maneno. Tunaona kama kwa Kiswahili inakuwa ni novu kivote, ili iwe kwamba Unaanzia nomino, kisha unaingia kivumishi chake, kisha kuna kitenzi ambacho kinaelezewa zaidi kwa kutumia kielezi. Hiyo ukiingia katika Kiingereza utapata kwamba ile noun hutokea mwisho baada ya vivumishi, yaani zile adjectives. Hivyo inahitaji mtafsiri kupanga maneno ya lugha kwa kufuata kanuni za sarufi ya lugha husika, ndipo asije akapotoka. Pia kuna tafsiri sarufi ambapo tunajua sarufi ni zile kanuni zinazotawala maumbo ya maneno na miundo ya sentensi. Katika taaluma ya utafsiri, unaona kwamba tafsiri sarufi huhusu maumbo ya kimuundo yanayotumiwa kuunda sentensi bila maneno yenyewe kubeba maana ya kimsingi. Tafsiri sarufi, kuna kubainisha maneno ya lugha na kuyaainisha katika makundi. Hivyo kwanza tuweze kupata maana ya kileksia na maana ya kimuundo. Na baadhi ya maneno ya kileksia au kimsingi ni kama vile nomino, vitenzi. Kisha tuna maneno ya kimuundo pakiwemo viunganishi, vibainishi na kadhalika. Tafsiri huweza kufanywa katika kiwango cha kifonolojia kama inavyoonekana pale. Kwa mujibu wa mtazamo wa kiisimu ni kwamba mtafsiri anahitajika kuzingatia viwango hivyo vinne anapotafsiri. Je, mihimili ya mtazamo wa kiisimu ni ipi? Mwanzo pana maelekezo kwamba tafsiri izingatie uhusiano kati ya lugha ya asilia na ile lugha lengwa katika mchakato wa kutafsiri. Muhimili wa pili ni kwamba tuweze kujua na kutambua mfanano na tofauti kati ya lugha asilia na lugha pokezi. Hivyo lazima uweze kufanya ulinganishi. Alafu uangalie uhusiano kati ya lugha zinazohusika. Jambo la tatu, muhimili wa tatu ni kwamba vipengele vya lugha zote mbili vikutanishwe katika mchakato wa tafsiri. Muhimili wa nne ni kwamba tafsiri ni uwasilishaji wa matini ya lugha asilia kwa matini ya lugha nyingine, na hivyo basi ujumbe unafaa kuhamishwa jinsi ulivyo katika lugha asilia. Na huu ni wajibu wa mtafsiri kutafuta visawe vya lugha asilia katika lugha lengwa. Hivyo ni kusema kwamba ujumbe katika matini ya kutafsiri lazima yatafsiriwe jinsi yalivyo katika lugha pokezi. Na mtazamo huu umeweza kuchangia taaluma ya tafsiri kwani unazingatia vipengele mbalimbali vya kiisimu ambavyo lazima vizingatiwe. Aidha tunauona mtazamo huo ukiwa ni jaribio la kwanza la kufafanua sayansi ya tafsiri. Na hivyo umeweza kuwa ndio msingi wa nadharia zingine. Na tukiangalia katika shughuli ya tafsiri halisi, utaratibu huu haufuatwi. Haswa utafsiri sio kwa daraja. Makala yanaangaliwa kwa ukamilifu wake, sio kuangalia tu maneno. Ujaribu kunuia kuangalia hata maana yenyewe, unahakiki yale makala. Hivyo tunaona kwamba mtazamo huu unapendekeza tafsiri za maneno kwa maneno, ilhali utafsiri hulenga sana maana ya usemi uliokusudiwa. Na maana hiyo hutokana kwa kuzingatia muktadha wa maneno haya. Na hivyo tunaona kwamba utaratibu huu ukifuata kikasuku, Tafsiri haitawezekana kwa sababu ya ukosefu wa visawe mwanzo, kutakuwa na utata wa maana, pia kuna upotovu wa maana kwa sababu mara nyingi maneno huweza kutumiwa kwa njia ambayo ni fiche. Mtazamo wa pili ni mtazamo wa isimu jamii ambao huhusu lugha na utumiaji wa lugha hiyo katika jamii, na uliweza kuasisiwa na wataalamu pakiwepo Eugene Nida, kuna George Steiner, na waliweza kuasisi nadharia hii, mtazamo huo kutokana na udhaifu wa mtazamo wa kiisimu, na haja kubwa ilikuwa ni kuendeleza mawasiliano katika tafsiri. Msimamo huo wa kiisimu jamii ulitokana na wanaanthropolojia waliotambua nafasi ya wapokezi katika mchakato wa kutafsiri. Mfano Nida tunamuona akiwa kielelezo cha mtazamo wa isimu jamii. Licha ya kwamba mtazamo ya isimu jamii ina sifa za isimu jamii hasa ile inayozingatia muktadha wa mawasiliano. Na mitazamo ya isimu jamii inahusishwa na miundo ya lugha husika kwa hali ya juu zaidi. Hivyo huweza kuchukulia muktadha wa mawasiliano kuwa na vipengele vingine. Na vipengele vinavyohusishwa kama mwandishi wa makala asilia, historia ya mwandishi, mazingira ya uandishi. Sasa tuseme kitabu kama Animal Farm kiliandikiwa na nani, alikuwa ananuia nini? Hivyo basi ni vizuri kuweza kujua mwandishi wa makala asilia, historia ya mwandishi na mazingira ya uandishi ili kupata maana inayokusudiwa. Tukimwangalia yule Nida na Taber wanafafanua kwamba jambo la muhimu katika tafsiri ni wapokezi, the receivers, na mwitikio wa wasomaji katika tafsiri ndio hubainisha usahihi wa tafsiri yenyewe. Hivyo basi ndipo utapata katika kitabu kile ambacho walikiandika The Theory and Practice of Translation, wanafahamu tosha mambo ya jamii ambayo yanaathiri tafsiri, yaani zile kaida za lugha pakiwemo umri, jinsia, kazi, tabaka, kiwango cha elimu na kadhalika. Kwa mfano, ukiangalia katika fasihi ya watoto, breakfast huitwa kiamsha kinywa na sio staftahi wala kisabihu. Masuala haya huweza kuathiri matumizi ya lugha na lazima yazingatiwe katika tafsiri. Hivyo kwa mujibu wao, wanaona kwamba hata katika utafsiri wa Biblia palikuwa na changamoto ambazo zilikumbana, kwa mfano kuwepo kwa wingi wa lugha, hivyo kuleta migongano ya miundo. Pia kulikuwa na tamaduni ambayo ilichangia migongano ya tajriba za lugha zenyewe. Pakawa na wingi wa waandishi na hivyo kuwepo kwa migongano ya mitindo na mitazamo. Na mwishowe pakawa na wapokezi tofauti, na hivyo pana migongano ya mitindo na mitazamo ya lugha. Na kutokana na hayo inabainika kwamba nadharia ya tafsiri inafaa kuzingatia yafuatayo ili kuashiria ujumbe wa lugha. Mwanzo uweze kuzingatia matumizi ya lugha yanayowiana na mifumo ya mawazo, mielekeo na falsafa za watu wanaotumia lugha hiyo, kwa sababu hao ndio wapokezi. Aidha waweza kukosa kueleweka usipozingatia mambo haya. Jambo lingine ni kwamba uweze kuzingatia tajriba ya jamii ili uweze kujua maana za maneno kutegemea mifumo ya lugha ya wanaoitumia lugha husika. Aidha pia uweze kuwa na tajriba ya lugha kama nguzo na njia kuu ya kuendeleza utamaduni wa lugha na sio tu chombo cha mawasiliano. Hivyo kulingana na mtazamo wa kiisimu, unazingatia vitu viwili vikuu: utaratibu wa maana katika lugha na pia unaangalia utaratibu wa miundo ya kijamii. Na kutokana na mkabala huo, tunaona kwamba tafsiri inahusisha lugha na wapokezi wake. Hivyo tunaweza kusisitiza kwamba kutokana na mtazamo wa kiisimu, tafsiri inafafanuliwa zaidi iwapo mtafsiri ataelewa vizuri tamaduni zinazohusika, na hivyo mtafsiri anastahili kuelekeza nguzo zifuatazo: utamaduni wa kimazingira, yaani kiekolojia, utamaduni wa kijamii, utamaduni wa kidini na utamaduni wa kiisimu. Utamaduni wa vifaa. Ukiangalia kama utamaduni wa kimazingira, huu unahusu ujuzi, mielekeo na falsafa zinazotokana na tajriba ya kimazingira ya kiasili kama vile hali ya hewa, majira, mandhari ya misitu, majangwa, bahari, milima na mabonde. Na hivyo basi mtafsiri anahitajika kutafsiri makala ya mazingira. Inamlazimu kuwa mjuzi wa utamaduni wa kimazingira. Ikiwa ni utamaduni wa manufaa, hapa tunazingatia jumla ya vituo vinavyoundwa na jamii fulani ambavyo vifaa hivyo hutumiwa katika shughuli na kazi za kila siku. Kwa mfano mwiko hutumiwa kupika, kuna mafiga, mavazi, majengo, hayo yote. Ukiangazia utamaduni wa kijamii, unaangazia falsafa na kanuni za mahusiano ya kijamii, pakiwemo utawala, muundo wa familia, malezi, taratibu za anasa na starehe, ndoa, urithi. Mfano mtu alikuwa anauliza tafsiri ya inheritance na legacy kwa Kiswahili, unadhani nini? Mimi nikasema kwamba urithi ni inheritance, ilhali legacy ni mirathi. Kuna sherehe za mazishi na maziko, pia matambiko. Na ukiangalia utamaduni wa dini kwa mkono mwingine, huu unahusu mafunzo yanayobainisha imani kuhusu Mungu au miungu. Na mafunzo hayo hurejelea mambo ya kawaida. Kwa mfano kuna uhai baada ya kifo. Kisha tuna utamaduni ambao huzingatia matumizi ya lugha katika fasihi simulizi na fasihi andishi. Na kwa kiwango kikubwa fasihi huwa ni kielelezo cha tajriba za kijamii. Kwa mfano methali, tunapata tajriba ya jamii na itikadi. Kwa mfano kulikuwa na lile swala ambalo tunauliza, je, maiti ni lipo katika ngeli ipi? Mwingine akasema hizi, mwingine ni awa. Lakini tukitumia vitu kama methali ambayo inasema aijuaye siri ya sanda ni maiti, unaona kwamba inatuletea ngeli ya awa. Ukiangalia methali unapoichunguza, unaweza kujua hata kazi ambazo watu wanafanya. Mfano ukisema mgaagaa na upwa hali wali mkavu, unajua kwamba hao watu wanaishi pwani. Ukisema mchagua jembe si mkulima, unaweza kuona kwamba mtu jamii hiyo inafanya Kulima kwani wana misamiati kama vile jembe. Na katika utamaduni huo ndio unaomfanya hata mtu anapofanya tafsiri aweze kujua ikiwa kuna usahihi. Kwa mfano utapata katika Kiswahili tuna nazi, yaani coconut. Hivyo mtu anaweza kusema nazi bovu, harabu ya nzima. Lakini tukienda katika Uingereza unapata kwamba tunda wengi wanalifahamu ni apple. Hivyo utasikia kwamba one rotten apple destroys the whole barrel. Hivyo kutokana na msimamo kwamba utamaduni unajitokeza katika lugha mbalimbali, mtafsiri hana budi kujua tamaduni zote mbili na pia aweze kusisitiza maneno ya lugha ili kuashiria utamaduni wa lugha husika. Mihimili ya mtazamo huo wa kitamaduni ni kwamba tafsiri huipa matini uhai mpya. Tafsiri huhusisha wahusika wa tukio na tukio lenyewe. Pana uchanganuzi wa vipashio kwa dhati ili kuepuka kuacha maana iliyokusudiwa. Maana inayotafsiriwa iundwe upya kwa kuzingatia utamaduni wa lugha pokezi. Na pia mtafsiri azingatie muktadha mzima wa kitamaduni na makala ya tafsiri. Licha ya kwamba ana lugha ama ule umilisi wa lugha zote mbili, ili kumwezesha asiweze kuegemea upande mmoja. Hivyo kulingana na mtazamo huu, tunaona utafsiri katika upana wake wa kuwatahadharisha watafsiri kutoifunga maana kwenye sauti pekee, kwa kuwakumbusha kwamba utamaduni ni muhimu katika uelewa na ueleweshaji maana kusudiwa. Mtazamo huu wa kiisimu jamii una udhaifu wake. Licha ya kwamba unamfanya mtafsiri asijikite tu katika kazi za kiisimu kama sauti tu, bali aweze kuingia katika maana na kuzingatia utamaduni. Naona kwamba mtazamo huu huegemea sana utamaduni maana inayotakiwa ituongoze kuipa nafasi ya pili. Pia kuna udhaifu kwamba kuna aina zingine za tafsiri zisizohitaji utamaduni, kwa mfano hesabu, kemia, teknolojia. Na hivyo ni kusema kwamba mtazamo huu hauhitajiki kwa tafsiri za makala yote, bali kwa kiwango kichache tu. Pia tuna mtazamo wa tafsiri fasiri ambao uliasisiwa na wataalamu wawili wanaojulikana kama Duncan Sloth Scovian na Mwanauma kutoka chuo kikuu cha Berlin. Na Berlin inapatikana kule Germany. Na ufasiri wanauona ni ule ufahamu wa hotuba au mazungumzo na kueleza kwa maneno mengine kilichoelezwa katika lugha tofauti. Yaani interpretation ni kule kufahamu kwa hotuba au mazungumzo na kuieleza kwa maneno mengine. Kinadharia, ufasiri huhitaji umilisi wa kiwango cha juu cha umilisi wa lugha asili na lugha pokezi kwa kung'amua mada inayojadiliwa na ujuzi wa mbinu zinazohitajika katika utafsiri huo. Wawili hawa waliunda nadharia ya tafsiri fasiri ambayo inatumiwa katika ukalimani na utafsiri. Na matatizo mengi yaliyotokana na ukosefu wa umahiri na ufahamu wa maana pamoja na kutokuwa na ujuzi au stadi za kutekeleza ufasiri, mtazamo huu ukaingia ndani. Na una nguzo. Nguzo zenyewe ni nne ambazo ni kuu. Mwanzo, lazima uwe na umilisi wa lugha ya kwanza. Jambo la pili, mtafsiri lazima awe na umilisi wa lugha asilia au ya makala. Jambo lingine, aweze kuelewa mada inayojadiliwa na taarifa za kimsingi kuihusu. Na jambo la nne, awe na ujuzi wa mbinu za ufasiri, yaani ana yale maarifa. Nguzo ya kwanza ambayo ilikuwa inahusu umilisi wa lugha ya kwanza inamhitaji kwamba mtu awe mzungumzaji asilia wa lugha yake ya kwanza ili awe na uwezo wa kutumia lugha kwa hali zote kueleza kila kitu. Nayo nguzo ya pili ambayo inahusu umilisi wa lugha asilia au ya makala inamhitaji mtafsiri kuwa na umilisi wa hali ya juu ya viwango vya fonolojia pamoja na sarufi ya lugha ya pili. Kuijua misamiati na maana na misamiati ya lugha. Kwa sababu gani? Kila kuchao lugha inazidi kukua na ndivyo misamiati yake inavyozidi kukua pia. Hivyo ndiposa inabidi kuwa na kamusi kwa ajili ya kurejelea maana. Jambo la tatu ni kwamba awe na ule mtafsiri aweze kufahamu ugumu zaidi, kwani mada na taarifa za kimsingi haziruhusu kubadilika badilika, haswa katika teknolojia. Na hivyo basi taarifa katika taaluma yoyote huenda ikabadilika, lakini ujumbe unafaa kuwa ule ule. Na nguzo ya mwisho ni kwamba tofauti zinatokana na mchakato wa tafsiri zinahitaji kuelewa maana unaojitokeza katika lugha fulani. Na mtazamo huo unatilia hoja na umuhimu wa kufasiri, kuchambua na kufafanua kabla ya utafsiri. Na hivyo ndiposa inambidi mtu kuweza kuhakiki ile kazi. Na mtazamo huu hulenga ujumbe zaidi ya lugha iliyotumiwa kupitisha ujumbe huo. Aidha, mtafsiri hujaribu kutafsiri ujumbe jinsi anavyoeleza na anaweza kuhusisha tafsiri za kibinafsi, yaani zinaitwa tafsiri tenge. Pia hapa tunaweza kupata aina za ukalimani pakiwemo na ukalimani sawishi ambayo ina mihimili kama vile tafsiri, kujaribu kueleza kile ambacho mwingine amekisema katika lugha nyingine, hivyo basi kuleta dhana ya ushabaha. Pia kuna kule kutofautisha baina ya maana ya kimsingi na ile inayofasiriwa, kutegemea kiwango cha elimu au eneo anakotoka mfasiri. Na katika mtazamo wa tafsiri ya ufasiri, mtafsiri ana uhuru wa kuiunda upya maana asilia na kuieleza maana hiyo katika lugha lengwa. Muhimili wa tatu ni kwamba mtafsiri hatafuti kisawe cha kiisimu kama ilivyokuwa katika mtazamo wa kiisimu, bali anaunda upya makala asilia katika uasili wa lugha lengwa. Muhimili wa nne ni kwamba mtafsiri awe na ubunifu ili kuunda au kuzalisha matini ambayo inazingatia hadhira anayoizungumzia kwa kuzingatia kaida kama vile lugha zao, utamaduni wao, mazingira wanamoishi na kadhalika. Muhimili wa tano ni kwamba mtafsiri hajishughulishi wala kujifungia katika maneno na miundo ya maneno asilia, bali anajishughulisha katika maneno hayo katika kupasha ule ujumbe. Hivyo anafikiria maana kabla ya kuhamisha. Na muhimili wa sita ni kwamba badala ya lugha asilia kujidhihirisha katika wazo, katika fikra ya mtafsiri hutumia kipawa cha usanii, ni ule ubunifu, creativity, ili kuunda wazo katika lugha lengwa. Aidha, mtafsiri anazingatia kwa dhati hadhira anayoizingatia, kitamaduni, mazingira ya utunzi, na hivyo anahusisha habari au taarifa zaidi kuliko ilivyokuwa katika makala asilia ili kuweza kuelewa mada vizuri na kupunguza utata wa matini. Udhaifu wa mtazamo wa tafsiri fasiri ni kwamba kuna uwezekano wa kujipa uhuru mwingi. Na pia mtazamo huu huegemea nadharia ya ufasiri ambapo unasababisha kuzuka kwa mitambo na programu za ufasiri katika tafsiri yenyewe. Mtazamo wa mwisho ni wa kimawasiliano ambao uliasisiwa na Naida na Newman, ambao wanasisitiza umuhimu wa dhana ya mawasiliano katika tafsiri na ujumbe kumfikia mtu. Je, ni nguzo zipi katika mtazamo wa mawasiliano? Mwanzo, kanuni na miundo ya matumizi ya lugha ya asilia na lugha pokezi. Pia pawe muhimili wa pili, mifumo ya tamaduni ya lugha zote mbili. Tatu, kuna mitindo na sajili. Nne, kuna dhamira ya matini au mwandishi asilia alikuwa na kusudi lipi. Kisha tuangalie tajriba za kijamii na kitamaduni za mpokezi na matarajio ya mpokezi. Na ukiangalia katika mtazamo huo, ni kuwa ndio huzua tofauti za maana na kitamaduni. Na nadharia ya kiisimu haina uwezo wa kufasiri maana. Kwa nini? Inamlazimu mwanzo mtafsiri kubandika maana, visawe, ili kuweza kueleweka bila kuleta mawasiliano yote. Hivyo mtazamo wa kimawasiliano hulenga katika utafsiri wa ujumbe vizuri, ukijumuisha dhamira ya mwandishi. Na tunaona kwamba nadharia ya tafsiri hapa itakuwa ni chochote kinachoeleweka katika lugha asilia kuweza kutafsiriwa katika lugha ya pili, kwa sababu visawe havidumu, hivyo maana ya maneno hudumu katika mabadiliko. Kwa mfano kuna nyanya, nyayo ambayo ni sehemu ya mwili. Pia kuna mtu anaweza kuwa akisema nyayo kwa maana ya filosofia aliyoitumia Bwana Moi. Hivyo tunaona kwamba mtafsiri utafsiri usemi wala sio lugha. Na maneno hutumiwa kama ishara na viwakilishi vya maana, sio maana yenyewe. Na ujumbe huwasilishwa kwa tajriba, tafsiri hulenga kuridhishwa ujumbe kutoka mtu mmoja kuelekea mwingine. Aidha, tunazingatia muundo na mitindo kwa dhati katika lugha asilia na lugha pokezi. Aidha, tunahakikisha kwamba tunalenga mawasiliano tunapofanya tafsiri ili kuhakikisha kwamba ujumbe mzima wa makala asilia umehamasishwa. Pia kuna kutilia maanani muktadha wa mawasiliano ambayo yalitolewa.
Hivi tunaona kwamba tafsiri huchukuliwa kama uhamishaji wa ujumbe ambao hulenga kuwasilisha habari iliyotafsiriwa kwa wazi, na mtazamo huu haupuuzii kanuni na sarufi ya lugha husika na mahitaji ya utamaduni, bali unasisitiza ule kauli halisi ya usemi ili kuhakikisha kwamba kuna ufasiri wa ujumbe sawa sawa. Pia hoja inayoongoza mtazamo huu ni kuwa mtu aweze kujua lugha haimaanishi kujua maana. Pia mtu aweze kutetea sajili ambayo inahusu muktadha, hali halisi ya mawasiliano muhimu na ujumbe wa mpokezi. Ni kusema kwamba mtafsiri anahitajika kutoa mawasiliano kipaumbele dhidi ya sarufi na utamaduni. Na katika somo lijalo tutaangalia aina za tafsiri. Natumai kwamba umeweza kuangalia mitazamo minne mikuu ya nadharia ya utafsiri, mihimili yao na inazingatia nini. Hadi wakati mwingine, kwaheri.